Kwenye kikao na wanahabari katika boma lake leo adhuhuri, mama huyu mwenye watoto watano na aliyefiwa mumewe miaka 12 iliyopita kwa majina Peris Akinyi amehoji kuwa tatizo hili limemkumba na kumweka kwenye hali ya wasiwasi na kumdhoofisha mwili huku akikosa uwezo wa kuwatafutia watoto chakula na karo ya shule.
Mimi nina maumivu, naumia. Ugonjwa ilianza mwaka jana mwezi wa pili. Ilianza kama inafura tumbo alafu inaniuma. Nikaenda hospitali Port, kutoka Port nikaenda Uburi, kutoka Uburi nikaenda kwa daraja. Sasa niko Siaya. Tangu tuanze sijabadilika mabadiliko yoyote, bado naumia tu. Mwili yangu inaenda ikidhoofika. Niko na watoto watano, wa mwisho ako na miaka 6 na wote wako shuleni. Sina mtu wa kunisaidia. Nasaidiwa na majirani na wasamaria wema. Naomba usaidizi nipate matibabu na karo ya watoto. Na kukula pia sina, siwezi kutembea sababu ya tumbo. Niko na shida ya maini, daktari alisema niko na shida ya maini, maini ilifura. Kwa hiyo nataka matibabu maalum. Kukula pia sikuli vizuri, kukula pia chakula yenyewe pia hakiko. Kukula pia tumbo iko na maji ndani. Kwa kuwa nikienda kwa hospitali wanafuta maji kutoka kwa tumbo. Sijui pale tumbo, sijui pale hiyo shida ilitokea. Naomba sana sana mnisaidie, niko mjane. Mashirika mnisaidie, na serikali mnisaidie, pamoja na viongozi mnisaidie. Pia msaidie na familia yangu. Bwanangu alikufa 12 iliyopita, niko peke yangu.
Jirani kwa majina Peris Auma amesisitiza kuwa ni vyema kwa wahisani waingilie kati na kuokoa maisha ya mjane huyu baada ya juhudi zao za kutoa usaidizi kwa hali na mali pasipo na mafanikio yote, huku hali yake ikizidi kudhoofika.
Haya magonjwa yake sasa ni kama vile anaendelea, ni kama tu bado anazidiwa tu, badala ya kupata nafuu naye anaendelea kuzidiwa. Sasa tumetamani mngetusaidia. Magonjwa yake tumbo ni kumuuma na inafura, kukula hakuli. Na ikianza kumuuma hivyo analia mpaka hata kama mimi mwenye niko naye karibu ninaona pia mimi naanza kushikwa na huzuni kulingana na vile anaumwa. Tunaomba usaidizi wenu mtusaidie. Hospitali wanataka pesa kutoka hapa, kwa saa zingine tunashindwa, tumeagizwa tuende, tunakosa pesa kwenda. Hata kwa leo tumetarajia tuende, tuoni kama tutaenda kwa sababu pesa hakuna. Tena tarehe 31 inatakana pia tufike huko. Sasa kulingana na pesa hatuna uwezo wa kufika huko. Mgonjwa naye anazidiwa. Na ako na watoto watano, ni mjane, hana mume. Familia yake hapo wote walikufa, wote hawayuko, ni yeye tu peke yake. Kama sisi majirani tunaweza kumsaidia, mwenye anacho kitu kidogo amsaidie. Lakini sasa ufika wakati mwingine hata pengine hauna vile utamsaidia. Sasa anabaki tu hivyo hivyo kitanda, naye analala kwa mbaa, hana hata malazi, anajifunika leso. Ako hali mbaya.
Nera Sakata, HLC TV.